Wewe ukiwa muaminifu kwangu, mimi nikiwa muaminifu kwa huyu, huyu akiwa muaminifu kwa huyu, hatimaye taifa zima linakuwa la watu waaminifu. Na kwa maana hiyo taifa hilo lazima lisonge mbele. Kwa nini lisisonge mbele kama ni taifa la watu wa kweli na watu waaminifu? Lakini maisha yetu katika dunia tunaishi maisha yale ya ng'ombe au mbuzi, kila mmoja anakula mwisho wa urefu wa kamba yake. Akifungwa hapa ana hiari apinde mpaka mafuti, lakini hayapate majani ya huko, anakula kula hapa. Tena alipofungwa yeye, mtu mwingine si ruhusa bwana. Atakwenda kuroga, abaki yeye tu hapo, atakwenda kuroga, atakayemuona anasogea tu, atakwenda kumzika kwao kabla hajafa huyu. Hatia ya kuroga wakati kabla hajachaguliwa. Mungu alimpandisha mwenyewe akamweka pale. Sasa hivi eti anakuja kutegemea mizimu na mashetani wambakishe pale. Mboni hukuroga mwanzo upande cheo ukae hapo? Sijui unanielewa? Kama mrogaji ungeroga mwanzo eti ukachaguliwa, lakini umedima huko miaka 30 unafanya kazi mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu kataka kukutihani na wewe umevutwa, kaa hapa sasa tena. Subhanallah, watachinjwa kuku, wengine watashonwa midomo, wengine watazikwa, utakwenda kuchukuliwa mchanga wa katikati wa kaburi. Hapa asisogee mtu hapa. We vipi? Simama na Allah, ndio alokufikisha hapo. Na Allah ikisha kuwa zamu yako imemaliza, hata kama utamzika mtu aliyo hai utapata midhambi, lakini we hapo utaondoka tu. Watilka alayamu nudawiluha baina nnasi. Elewa, maisha ni zamu. Haya maisha yanakwenda kwa mzunguko, usifikiriwe utakaa hapo hapo. Hata hii dunia siye hapa tulipo, tuko katika zamu yetu. Ikimaliza zamu yetu, watakuja watoto wetu. Huwezi kuroga wala huwezi kwenda wapi, ubakia hapa kama ulivyokuwa hukuroga kufika hapa, na hutaweza kuroga kubakia hapa.